Leader, base yangu ni Jacaranda. The basic role of a government is to ensure that its citizens are always safe. Mr. Speaker, excuse me.
Kidogo bwana.
Kazi ya
Proceed.
Kazi ya serikali ni kuhakikisha kuwa wananchi ambao inalindwa na serikali wako na usalama wao, na kazi ya mwananchi kwa serikali ni kuheshimu hiyo serikali na kulipa ushuru. Now here comes the balance, Bwana Rais William Samoei Ruto. Hata ng'ombe ambayo umelisha nyumbani, ambayo unakamua nyumbani, lazima ulishe. Wakati unachukua tax kutoka kwa fishermen Kenya, si hiyo tax inakusaidia kuendeleza uchumi ya Kenya mbele? But your role as a president ni kuhakikisha kuwa the fishermen are always safe. Not only fishermen, but everyone that is within the borders. Therefore, I'm not taking it lightly because I come from a community that they solely depend on fishing as their main economic activity. Bwana President, tunakuomba, Kenya iko na Coast Guards, Kenya iko na Navy, Kenya iko na hao watu wote wanatusumbuanga kwa maandamano, tukipractice demokrasia yetu. Tafadhali chukua hao wote, peleka Migingo so that we have a barrier. Before wafikie fishermen kuna Coast Guards. Wakimalizana na Coast Guards wanaingia kwa Navy ndio wafikie fishermen. Lakini huwezi tuambia you are broking deals with this old man half dead Museveni, alafu unatuambia hapa ati Kenyans are safe, na tunaona hii kitu ilianza nikiwa class 5, that is 28. Kenyans have been succumbing to death in Migingo and wewe you are busy joyriding in State House. Mr. President, it is such a shame to have you in a State House while Kenyan citizens are suffering in the border. It's a shame. In conjunction to what I'm saying, Mr. Governor of Nairobi, Bwana Sakaja, ni kazi yako pia kuhakikisha wananchi na wana Nairobi wako na usalama wao. Na ninataka kusema hapa peupe, disaster management funds is articulated in the constitution. Therefore, saa hii tulikuwa tuna expect Navy, si ni military base yenye iko hapa inaitwa garrison hii, na pia tuko na polisi hapa wanakula tu bure. Mimi nikipita pale Jogoo naona polisi akiinua mkono hivi, pesa imeingia, ni pesa tu, anaandika, asipopewa anaandika namba ya plate ya gari kwa kitabu. Hao watu ndio wanafaa kusaidia Wakenya wakati wa disaster kama sahii. Mimi nimeona yule msichana ambaye alipatikana kwa sewage ati amekufa sababu ya floods. It's such a shame. Hiyo ni kazi, the only person that is trained kuvumilia hardship ni police officer na mwanajeshi na mtu wa NYS, sio mwananchi ya kawaida. Therefore hatuwezi ishi hivi, bwana President. Protection of Kenyans become your first priority, ndio development zingine zinakuja. Sahii mimi nasikia umepeleka 25 million, si mbaya, it's okay because those are also Kenyans. But sisi ambao tuliumia kwa maandamano, Mr. President, mtu anaweza niangalia hivi physically anasema sikuumia. Kuna psychological torture. I got a friend that was shot in demos. I suffer from mental torture. Mimi nikisikianga firimbi inalia naonanga ni kama polisi wananikujia because of what I went through. Therefore mimi nataka mukianza hiyo mambo ya compensation, Jacaranda becomes the center because hapa ndio tuko na victims wengi sana.
Kabisa. Tuko wengi.
Mimi niko na watu hapa hawalali usiku. Sababu gani? Polisi waliuawa, lakini Mungu naye ni nani? Siku hizi naona Matiang'i analala ovyo ovyo. Hiyo ni kazi ya Baby Pendo. You can never kill a baby or you unatoa order mtoto auawe alafu you expect to be free. You will sleep like the baby. Asante.
Hey.